All other guests and my friends from Tanzania. Mimi sijatoka Tanzania, lakini mimi pia ni Mtanzania, eh? Nimetoka Kenya, lakini Kenya pale ukipita pale Tanzania kidogo pale kuna kule kunaitwa Taita Taveta. Hapo hapo mpaka wa Taita Taveta na wapi na Tanzania mimi nimeingia. Sasa nataka nisikie Waswahili, nikisema Waswahili mpo, mseme tupo. Waswahili mpo? Waswahili mpo? Sikizeni. Sasa mimi naitwa Anna Mwalagho. I am a performing artist. I am a poet, a singer, songwriter, storyteller, comedian na pia nafundisha watoto wetu Kiswahili. Eh? Kwa hivyo nitakuwa na watoto hapo watakuja kusoma kwa Kiswahili, wawili ni wanafunzi wangu. Lakini kwa leo nina poem, shairi na pia nina kichekesho. Kinaitwaje? Wezi wa maneno ya Kiswahili. Unajua kuna wezi wa maneno ya Kiswahili, ni kweli au hapana? Nani anajua kwamba kuna wezi wa maneno ya Kiswahili? Eka mkono juu. Wako wengi kweli. Sasa for those who don't understand, what I'm trying to say is that I'm going to do a poem and also a comedy sketch about, it's called Thieves of Swahili Language, and there are many. There are so many, but we welcome them all because they are also our friends. So I'm going to say this in Swahili. Hadithi, hadithi. Hadithi, hadithi. Nipe kiti nikunong'onozee, eh? Nikwambie siri, nikupe uhondo wa maneno. Niseme ukweli wala sidanganyi, maanake Kiswahili kitamu kama asali. Na ina marafiki na maadui, eh? Kuna wale ambao wana mashabiki wa Kiswahili na kuna maadui wa Kiswahili. Kuna wale ambao roho zao wana kirohoroho, kila wanaposikia Swahili wanatamani, kwa sababu lugha yetu iko tamu, ya meremeta, inanyoroka kweli. Basi tuna wezi wa Kiswahili. Hebu niwaulize, mnataka kujua wezi wa Kiswahili ni nani? Kama mnataka kujua sema niseme au nisiseme? Niseme au nisiseme? Si tunajua wezi wa Kiswahili wa kwanza si ni Waingereza. Eti dadangu sikizeni, eti kwenye dictionary ya Kiingereza, yani kamusi ile dictionary yao kuna neno linasema ati safari, ati ni Kiingereza. Ukweli? Hebu acha niwapatie tafsiri ya safari in the dictionary. It says a journey or expedition for hunting exploration. Ukweli au ni uongo? Ukweli au ni uongo? Tunajua kwamba safari ni nini? Hebu nani anatafsiri? Ati wanasema ati when you take a safari, safari what is the, acha tumuulize rafiki. Do you know what is the name, the meaning of safari? Ah, good. That's a very good answer. Amesema I do not. Ehe. Sasa safari wanasema ati ni kwenda kuangalia wanyama kwenye mbuga. Ni ukweli ama uongo? Aha, maana tunajua safari ni nini? Safari ni kwenda safari, kusalimia jamii zetu, kutembea. Kwa hivyo safari ni nini? Safari ni nini? Eti wenzangu, mmesikia tena. Kuna wezi wengine wa nini wa Kiswahili. Hao wana mchezo au game, toy moja inaitwa Jenga. Nani amesikia toy hiyo Jenga? Ehe. Basi umuulize shabiki wa Jenga, umuulize hebu hii Jenga ni ya kutoka wapi? Useme you know, unamwambia you know Kiswahili, anakwambia no, I don't know any Swahili. Naambia but what are you playing? Anakwambia I'm playing Jenga. Nasema but that is a Swahili one. Asema no, it is a game. Kumbe yeye hajui. Na wanasemaje wahenga wanasema asiyelala usimfanye nini? Ukimwamsha utalala wani? Haya basi, hawa wawizi wawili wa Kiswahili hao. Sasa sikizeni, kuna watatu. Eh? Eti sikilizeni sasa niwaambie. Kuna yule ambaye anataka kuingiza vidole vyake katika cookie jar. Ushasikia? Putting too many hands in the what? Cookie jar. Wanasemaga wa Kiingereza. Maana mimi sijui Kiingereza, najua Kiswahili peke yake. Eh? So those who put their hands in the cookie jar try to get our more of Swahili words, eh? Unasikia zaidi, eh? Si mnamjua Siri? Mnamjua Siri?
Yule Siri, si mmemsikia? Mnamsikia kila saa, oh Siri, hebu fungua mlango. Siri, hebu funga mlango. Siri kila pahali, si Siri yuko kwenye iPad, yuko kwenye laptop, Siri yuko sijui wapi pengine yuko headphone, hebu wapi pengine Siri? Yuko wapi Siri pengine? Wapi pengine?
Google.
Hata yuko chumbani, bafuni, kitandani, Siri, Siri, Siri. Kumbe ukiwaambia do you know what Siri is? Hawajui. Hebu tuwaambie leo Siri maana yake nini?
Secret.
Siri maana yake nini? Now anytime you use the word Siri, just know it means secret in Swahili, eh? So that and then Waswahili wanasema nini? Hakuna siri ya watu wangapi? Kwa hivyo siri ni nani? Mwongo. Hapo basi, eh? Sasa lakini sikieni, utamu wa Kiswahili ni kwamba wamependa Kiswahili sana mpaka wenye Apple walipoambiwa kwa nini mlichukua neno Swahili Siri, wasema manake it was a short word. It was easy to pronounce. People did not forget. Alafu hapa tuna Waswahili ambao hawataki kuongea Kiswahili. Shauri yenu. Ehe, manake Apple inachukua Kiswahili. Jifunze, tunasema nini? Kiswahili kitukuzwe. Hebu nisikie Kiswahili kitukuzwe. Niseme nini, eh? Kiswahili kitamu, kizuri, lugha ya heshima na pia ya mapenzi. Siku hizi nenda mkahawani wowote, kwenye kibanda, eh? Hizi mambo inaitwa kwenye vibanda, utasikia kila mtu anasema chai, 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 chai. Kutoka Starbucks mpaka wapi? Panera Bread. Watu wanaita nini? Hebu ambie chai ni nini? Aha, basi wape Kiswahili waelewe kwamba ndio wezi wa Kiswahili ni wengi. Chai means tea in Swahili. Basi hapo nasema hivi, lakini wezi wakubwa, mnataka kujua ule mwizi mkubwa wa Kiswahili ni nani? Mnataka kujua mwizi mkubwa wa Kiswahili ni nani? Disney mkubwa nini? Lakini mwizi mkubwa zaidi wa Kiswahili ni nani? Disney, eh? Disney wakakipenda Kiswahili sana mpaka wakamiliki neno hakuna matata. Hivi sasa if you go on Google it says hakuna matata is a trademark of Disney. Yaani wewe hiyo si lugha yako, ni ya kina nani? Ni ya Disney, eh? Unasikia sasa? Sasa ndio niwaambie kweli, ukistaajabu ya Musa utaona ya nani? Ukistaajabu ya Musa utaona ya nani? Haya basi, sasa nini? Gemu iko hapa. Sikizeni wenzangu. Sasa wenzangu, ni wakati wetu sisi kujivunia Kiswahili, kufunza watoto wetu hapa ugenini lugha ya mama na baba. Nisikie mtu akisema my kids don't understand Kiswahili. What? Hey, utanijua. Yaani hivi Disney imechukua Kiswahili, sijui Panera Bread imechukua Kiswahili, sijui dictionary imechukua Kiswahili, alafu wewe hapo unasema my kids don't understand Kiswahili. Hebu tukufunike, maanake aibu hii. Ni aibu au si aibu? Aibu au si aibu? Haya basi, sikiliza. Hujachelewa kumfundisha mwanao Kiswahili. It's not too late, eh? Mfundishe nyumbani au lipa pesa nimfundishe, eh? Manake sikiza, Wamarekani walisema time is money, eh? Kwa hivyo nothing is free in America. Kama una pesa lete mtoto. Walimu ni wengi hapa wa Kiswahili, hata mimi mwalimu wa Kiswahili nitamfunza mtoto wako nini? Kiswahili. Kwa sababu gani? Jua kwamba usipokisema nyumbani mtoto atasahau. Wajibu ni wetu sisi, tukieneze Kiswahili, tujifunze Kiswahili, tuwakilishe lugha yetu bila kusitasita au aibu, kwani lugha yetu ndiyo msingi wa utamaduni wetu na pia nuru ya bara la Afrika. Kweli au uongo? Kweli au uongo? Haya, nikimalizia ningesemaje? Ningependa watu wawili waje hapa niwafundishe Kiswahili kidogo. Who wants to learn some Swahili today? Ah, hapana. Ah, come on, come on. Ah, I like to teach my students. I'm always creating students. Who else wants to learn Kiswahili? Is yes, yes. Come on, come on. Aha. What's your name? Grace. Grace. Aha. Grace na what's your name?
Emma.
Emma. Emma and Grace. Njoo babangu pia nikufunze Kiswahili kidogo. Aha. Sasa nikikufunza Kiswahili, it's very easy to learn Swahili.
First of all, you have to learn the alphabets. Sikizeni, hivi ndo nafundisha watoto wangu Kiswahili, hata watu wazima. Learn the alphabets. How many people do you know the vowels? In Swahili, our vowels, how do you say the vowels in English?
A E I O U.
How do you say the vowels in English?
A E I O U.
A, E, I, O, U. Now, DJ, unajua ile ya kuscratch, scratch, scratch, ng'ombe hapana, not that way. Hebu fanya haraka haraka, omba, cha, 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 up, up. Scratch that, eh? Now, I will teach you the best way of saying our vowel is A, E, I, O, U. Can you say it together? A,
E I O U.
Aha. Hebu tuwaseme pamoja na wao. Nani asema U hapa? U, U. Sasa sikizeni. Sasa tuna nyimbo hii inaimba hivi, eh? A, E, I, O, U, tunasema Kiswahili. A, E, I, O, U. Ehe. Mnaweza kuimba moja mbili.
A, E, I, O, U.
Tunasema Kiswahili.
I, O, U.
Now these are your teachers. Now try again.
A, E, I, O, U.
Makofi bwana. Ehe, try again. A, E, I, O, U.
A, E, I, O, U.
Makofi. Try again. A, E, I, O, U.
A, E, I, O, U.
Ah, bas. From now on, now you know Swahili. If I, nani ya kitabu changu hapo? Naomba hicho kitabu dadangu hapo. That is my book. Ehe. Sasa my dears, mimi huandika vitabu. Nafundisha pia watoto. This is my book called Sisemi. So this is my last test. Can you read for me what this says? Because now you already know it. Aha, ale.
Mimi ni maua.
Makofi!
Mimi ni maua.
Aha, makofi! Last.
Mimi ni maua.
Aha, makofi! And that's all it takes to teach people Swahili. Asanteni sana. Thank you. You have been wonderful students. Asanteni.